Mimi namshukuru Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Zuberi, yaani ameonyesha uungwana wa hali ya juu kuliko watu wote, kuliko maaskofu. Ndio kiongozi pekee ambaye amewaomba Waislamu kufanya maandamano kila mahali kupinga haya mambo. Tumpigie makofi. Wivu tu. Wivu tu. Wengine wote wako kimya. Unajiuliza, hivi kweli hizi zinaitwa haki za binadamu? Ni haki za binadamu? Kwenye haki za binadamu mwanaume amuoe mwanaume mwenzake ni haki za binadamu kweli? Sasa kama wanaume wanaanza kuoana wanaume, wanawake wataolewa na nani? Na kama wanawake wanaanza kuoana wanawake kwa wanawake, wanaume watamuoa nani? Je, mwanaume akimwoa mwanaume mwenzake watazaa mtoto? Watamzalia wapi? Mwanaume huyu wewe utamzalia wapi huyo mtoto?
Carefully. Nimesema nitatetea haki za mashoga za binadamu kuwa treated equally before the law.
Walmutaharajilati na nisai, na wale wanawake ambao wanakubali pia kuingiliwa na wanamume kinyume na maumbile kwa sababu ya fedha ndogo tu, maskini. Mtume akasema, mkimuona wa namna hiyo nyumbani kwenu mfukuzeni. Ukigundua una mtoto ama una ndugu yako anaingiliwa kinyume na maumbile, Mtume akasema akhrijuhum min buyutikum, wafukuzeni ndani ya majumba yenu, msikae nao hapa, maki hao ni balaa kubwa. Yaani hata mtaani tu akijulikana yupo mtu wa sampuli hiyo, huyo anatakiwa apigwe vita kwa nguvu sana, ahame. Na kama wewe umepanga, yani wewe umepanga mtaa huu, basi wewe hama. Sio, ndio vizuri. Kama wewe umepanga, si nyumba yako, umepanga, basi kimbia haraka sana. Kwa nini ukimbie? Idha nazala albala'u ya'umu salihu wa talihu. Siku Mungu akasirika akishusha balaa lake, hata kama unaswali kweli kweli, una sijda kubwa kama kifuu cha nazi, utakwenda na maji. Allah hakuachi.